Katika maisha yako havijakuwa sawasawa katika ukamilifu wa Mungu. Somo letu leo linasema shetani anazuia matokeo ya mwanadamu, sio bidii ya utafutaji. Shetani hazuii bidii ya mwanadamu, bali anazuia matokeo ya mwanadamu. Shetani anazuia matokeo yasitokee, ila hawezi kuzuia bidii yako. Na ndio maana unaona unajishughulisha. Kuna vitu unavifanya na kujishughulisha sana, lakini huoni matokeo. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaamka kujituma, lakini huoni matokeo. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3.
Nitasoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu,
Maandiko yanatusema kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu,
nimewapa ninyi,
nimewapa ninyi,
kama nilivyomwapia Musa.
kama nilivyomwapia Musa.
Amina.
Bwana Yesu. Kuna mahali upo Mungu amekupa upamiliki, na umepamiliki, lakini huoni matokeo. Na ndoa uko nayo huoni matokeo ya furaha. Kuna watoto uko nao huoni matokeo, ambapo Mungu aliahidi ni mazaituni ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna usichana uliokuwa nao huoni matokeo. Kuna vitu vingi umevianzisha kwa bidii ambayo shetani alishindwa kuizuia, lakini alizuia matokeo yasitokee. Cha Samueli wa kwanza sura ile ya 8 na mstari ule wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 7, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Kuna watu hawajamkataa, ila wamemkataa Mungu asiwe mfalme wao. Wamelikataa neno la Mungu. Una bidii ya kuamka alfajiri na kujituma kwa kila jambo, lakini jioni unarudi bila mkate wa namna yote katika familia. Huoni matokeo ya namna yote ya kile unachokifanya. Nisikilize, sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa nao hata kama unawapenda, kuna uwezekano mkubwa hao wakachelewesha hatima yako. Kuna marafiki unaweza ukawa nao wakaendelea kuchelewesha hatima ya maisha yako. Matokeo ya hiyo bidii uliyoiweka, unayojituma, yako wapi? Matokeo ndiyo yanavuta watu kwa Kristo. Shetani akikuona una matokeo, anakuona wewe ni mtu hatari, anakuona wewe ni mtu usiye wa kawaida, anakuona wewe ni mtu ambaye haitakiwi kusogelewa. Na matamko yalishatamkwa kwenye huo ukoo, wakasema hakuna kwenye ukoo atakayekuwa na hela ya kusaidia wenzake, hakuna kwenye ukoo atakayekuwa na moyo wa kusaidia wenzake, hakuna kwenye ukoo atakayetokea kusaidia wenzake. Atakuwa na hela za kula tu, lakini hataweza kuweka akiba. Na ndio watu wanaishi matokeo. Emsema, e Bwana Yesu, ninaomba leo nione matokeo. Unazaliwa ukiwa mkamilifu. Mungu anasema mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu zenu nimewapa mpamiliki. Ina maana kila eneo utakaloenda umepewa ulimiliki.
Kila mahali utakapojitupa kufanya chochote ni pako, umepewa upamiliki. Sema. Lakini leo katika nafasi ambayo uko nayo huwezi kumiliki yale mazingira na kile unachokifanya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kuondokana na shetani aliyezuia nisione matokeo ya kile ninachokifanya. Yesu nisaidie. Unazaliwa, unakuwa, kwa kuwa Mungu alikutakasa baada ya kuzaliwa kwako. Unazaliwa, unakuwa, unapitia ngazi zote za kusoma na ngazi zote za kujishughulisha katika ukuaji wako. Lakini baada ya matokeo ya kusoma kwako na kujishughulisha na vitu vingine, huoni yale matokeo ya ukuaji wako, huoni matokeo ya kusoma kwako, huoni matokeo ya kile ambacho unakifanya katika ukuaji wako. Unaanza kuingia kwenye vikoba, unajua labda ngoja katika nafasi hii nitafute nafasi ya kuweza kuinuka, ya kuweza kuona katika hivi vikoba kuna mahali Mungu anaweza kuniinua. Unaanza kujiingiza kwenye makundi mbalimbali. Jinsi unavyoingia kwenye makundi hayo, unajikuta unajiingiza kwenye hali ngumu sana. Bwana Yesu asaidie sana. Uone matokeo ya vile vikoba, uone matokeo ya kwenye vile vikundi, kwa sababu tu katika huo ukoo au katika kule ulikotokea tayari waliongea maneno magumu ya kwamba hutapata hela ya kuweza kufanya chochote katika ukoo huu, hatatokea mtu wa kumiliki chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri sana. Kwa hiyo kuna mahali unajikuta unaingia kwenye maombi na kukemea kila hali, lakini kuna matokeo yamezuiwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Unafungua kila aina ya biashara. Wakati unafungua hiyo biashara, ndani ya maono yako unaona kabisa naenda kufanikiwa, unaona kabisa tumaini ya ile biashara ninayoenda kuifanya. Unaona kabisa katika nafasi ya elimu niliyokuwa nayo kuna mahali nikikaa nitainuka katika nafasi ya elimu hii. Unaona maono hayo na tumaini unaona. Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu Mungu kakiweka ndani yako, kakiwekeza ndani yako. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna sehemu vitu hivyo vimezibwa. Katika ulimwengu wa roho, katika nafasi uliyokuwa nayo, vitu hivyo vimezuiliwa. Kwa hiyo huoni matokeo. Kuna watu hapa katika safari zao za maisha waliona na wakasukumwa kwenye mioyo yao, kuna biashara nikiifanya nitaona na nitaendelea kuinuka. Hapa tulipo hakuna asiyekuwa na bidii ya kujishughulisha. Kila mmoja alikuwa na kiu ya kwamba kuna jambo nikilifanya litaonyesha 1, 2, 3, na akapata tumaini. Lakini katika ulimwengu wa roho nafasi zile zimefungwa, zimezibwa, hawaoni matokeo, hawapati nafasi ya kukamilisha, hawapewi nafasi ya kuweza kuwa imara katika kile wanachokifanya. Katika ulimwengu wa roho wa giza, nafasi yako imezuiwa, nafasi yako imefungwa, nafasi yako imewekewa magogo, huwezi kuvuka. Tayari kuna maneno yalishazungumzwa, yalishatamkwa huko nyuma, kwenye ukoo hakuna atakayetokea kusaidia wenzake au kumiliki pesa. Atapata hela ya kula tu, lakini hatapata ya kuweka akiba. Na ndio maana unawaona wengi wamefanya bidii zao, wakaona kuna namna ya mwanga na dalili, Leo hii njia zao hazina matokeo tena, wamebaki hawana chochote cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani sana kutoa ila hawana. Wanahitaji sana kutoa ila hawana. Sema amina, ubarikiwe. Tunarudi, kwa nini hawana? Kwa sababu ulimwengu wa giza unajua kama tukiwaachia kwenye eneo la uchumi, kazi ya Mungu itaenda mbali, na ikienda mbali tumeshindwa na hiyo vita. Kwa hiyo ambacho tunaweza kufanya ni kuhakikisha tunawabana kwenye eneo la uchumi. Ukiona vitu vya Mungu vinafanyika ndani yako kuna furaha, ndani yako kuna shauku. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini kila ukijitahidi ndio vinaharibika, ndio vinafungwa, ndio huoni njia. Kwa nini?